Naam. Jambo la sita katika mikhalafati ambayo inafanywa na wanawake wengi wa Kiislamu ni alistihza'u wasukhriyatu bilmuslimina walmuslimat, wa khususan almutadayyinat minhun mutanasiyat bidhalika annahunna yaka'na fi wahidin min nawaqid alislam ويخرجن به من الدين إن كنا يستهزئن بهن لتمسكهن بالدين ومنه الحجاب. Jambo la sita katika mikhalafa ya kisheria kwa wanawake, na jambo hili nalo ni katika mambo mabaya kabisa na yamekithiri kwa hakika katika jamii yetu, ni kufanya mzaha, kuwafanyia mzaha na kuwadharau Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Alistihza'u wasukhriyatu bilmuslimina walmuslimat, kuwafanyia mzaha na kuwadharau Waislamu wanamume na Waislamu wanawake, wa khususan almutadayinat minhun, na kwa upande wa wanawake hasa hasa kufanyiwa istihza wale wanawake walioshikamana na dini, wa khususan almutadayinat minhun, na hasa hasa wale wanawake wenye dini katika wao. Hawa wenye kufanya istihza, wenye kufanya hii mizaha na dharau, mutanasiyat bidhalika annahunna yaka'na fi wahidi min nawaqid alislam, hali ya kuwa wanajisahaulisha hawa wanawake wenye kuwadharau wenzao na kuwafanyia mzaha, wanajisahaulisha kwa jambo hili kwamba wao wanaingia katika moja ya vichanguzi vya Kiislamu. Yakhrujna bihi min ad-din, wanatoka wanawake hawa kwa jambo hili katika dini. In kunna yastahzi'na bihin litamassukihinna bid-din, ikiwa wanawafanyia mzaha hao wanawake na kuwadharau kwa kule kushikamana kwao na dini. Wa minhu alhijab, na miongoni mwa mambo ya dini ambayo mtu akifanyia mzaha anakuwa anakufuru ni hijab, kuwacheza shere na kuwafanyia mzaha na kuwadharau wanawake wenye kuvaa hijab. Huu ni mfano ambao umepigwa, lakini kwa ujumla ni suala zima la kufanya mzaha na kudharau Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume. Na kwa kuwa tunazungumzia wanawake, tutaelekeza maneno yetu kwa wanawake. Ikawa mtu anawadharau wanawake wa Kiislamu, ima ni mwanamke kuwadharau wanawake wenzake wa Kiislamu, wale walioshikamana na dini, walioamua kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, au ni mwanamume kuwadharau wanawake hao, ikawa anawakebehi na kuwabeza na kuwapa majina mabaya mabaya. Watu wanaifanya jambo hili hali ya kuwa wanajisahau kwamba kwa kufanya hivyo ni kuingia katika moja ya vichanguzi vya Uislamu. Mtu anaweza akatoka kwenye dini kwa sababu ya jambo hilo, hasa ikiwa anacheza shere jambo la dini ambalo analifanya mtu. Mfano ikawa anamdharau mwanamke na kumkebehi kwa sababu ya hijabu. Na haya tumeyaona kwa baadhi ya watu wasiofahamu dini, yafikia mahala wanawakebehi wanawake almutahajibat, wenye kuvaa hijabu, wengine wakawaita mahema yenye kutembea, wengine wakasema vichaka na majina mengi mabaya mabaya, wakiwazungumzia wanawake ambao wameamua kujistiri ile hijabu ya kisheria. Jambo hili katika mambo mabaya kabisa ambayo yanapelekea katika kufuru, bali katika nawaqidh alislam kama alivyotaja al-Imam al-Allama al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye risala yake Nawaqid al-Islam, katika aliyoyataja ametaja al-istihza'u bi shay'in mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mambo yenye kuchangua Uislamu wa mtu ni mtu kufanya mzaha na kukebehi chochote katika yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam katika dini. Kwa hiyo ni jambo baya. Suala hili la alistihza waliulizwa wanawachuoni wa Allajnatu Daima wal Ifta bisuudia, katika nchi ya Saudia, ile kamati ya kufutu mambo mbalimbali ya dini ya Saudia ambayo inaundwa na maulama wakubwa wakubwa, katika fatawa nambari 4117 waliulizwa wanawachuoni hawa rahimallahu amwatahum wa hafidha ahyaahum, Allah warehemu waliokufa katika wao na wahifadhi walio hai. Waliulizwa wanawachuoni wetu hawa, ma huwa hukmu man yastahzi'u biman tartadi alhijab alshar'i wa yasifuha biannaha ifrita wa annaha khaymatun mutaharrika wa ghayru dhalika min alfadh alistihza. Waliulizwa hawa wanawachuoni nini hukumu ya yule ambaye yastahzi'u biman tartadi alhijab alshar'i, anafanya mzaha na kumkebehi mwanamke ambaye anavaa hijabu ya kisheria, bali anamsifia kama ni ifriti, ni mtu muovu, kama baadhi ya watu wanavyosema, usiwaone wenye kuvaa hivi bwana, hawa ndio watu wabaya hawa. Hawa wenye kuvaa hijabu hawa ndio watu waovu kweli kweli hawa. Baadhi ya watu wanazungumza maneno kama hayo. Kwa hivyo mashaikh wanaambiwa na watu hao wanawasifia wanawake hao kwamba ni watu waovu, au wanawaambia ni mahema yenye kutembea kwa kuwa hawaonekani, na mfano wa hayo katika matamko ya kudharau na kukebehi. Aljawab, sikiliza jawabu la swali hili. Wakasema maulama hawa, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Man yastahzi'u bilmuslim au almuslima min ajli tamassukihi bishari'ati alislamiyya fahuwa kafir, sawa'un kana dhalika fi ihtijabi almuslima ihtijaban shar'iyyan au fi ghairihi. Jawabu likaja kama ifuatavyo. Wakasema rahimahumullahu ta'ala, yoyote mwenye kuwafanyia mzaha, yoyote mwenye kumkebehi muislamu mwanamume au muislamu mwanamke kwa ajili ya kushikamana kwake na sheria ya Uislamu, fahuwa kafir, mtu huyo ni kafir. Mwenye kumcheza shere, kumkebehi muislamu, awe ni mwanamume au mwanamke, kwa sababu tu ya kushikamana kwake na dini ya Kiislamu, mashaka wasema mtu huyo ni kafir. Huyo mwenye kudharau na kukebehi na kucheza shere ni kafiri huyo. Sawaun kana dhalika fi ihtijabi almuslima, ni mamoja kebehi hiyo imekuwa ni katika kujihifadhi, kuvaa hijabu muislamu mwanamke, ihtijaban shar'iyan, ile hijabu ya kisheria, au fi ghairihi, au katika mambo mengine ya dini. Anakufuru mtu ukimdharau na kumfanyia mzaha mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ya hijabu yake au kwa sababu ya jambo lolote la dini, hukumu yake ni ukafiri. Mtu anakufuru kwa hilo, ni jambo la kufuru, waliyadhu billah. Na haya yana asli na yana dalili nyingi katika Qur'ani na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Wakaendelea kusema wanawachuoni hawa, lima rawahu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na haya tuliyosema, yani waliyozungumza hawa wanawachuoni, ni kwa kile ambacho amekipokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala. Abdullah ibn Umar ametaja riwaya. Riwaya hii imetajwa na Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake na wengineo katika wanawachuoni wengi wa tafsiri wanahitaja riwaya hii ndani ya riwaya sahiha. Riwaya hii imesimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anasema qala rajulun fi ghazwat Tabuk fi majlis, siku moja alisema mtu mmoja katika vita vya Tabuk, Kwenye kikao ambacho walikuwa wamekaa masahaba, na zimekuja baadhi riwaya ni kwamba aliyazungumza haya katika msafara wakati wanatembea wakienda zao katika vita vya Tabuk. Akasema mtu huyo, wakana rajulun min almunafiqin, na huyu mtu alikuwa ni watu katika wanafiki ambao walikuwa wamedhihirisha Uislamu wao kwa urongo tu. Akasema, ma raaitu mithla qurraina haula arghaba butunan wala akdhaba alsuna wala ajbana inda alliqa. Huyu bwana akasema, sijapata kuona mfano wa wasomi wetu hawa, akiwakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sijapata kuona mfano wa hawa wasomi wetu arghaba butunan, ni wenye kupenda mno kujaza matumbo kwa kula, wala akdhaba alsuna, sijapata kuonapo ambao ni warongo zaidi wa ndimi, wala ajbana inda liqa, wala waoga zaidi wakati wa kukutana na maadui. Sijapata kuona wenye sifa kama hizi kama hawa wasomi wetu, wakiwakusudia masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ma raaitu mithla qurraina haula, asema huyu bwana, sijawaona mfano wa wasomi wetu hawa, arghaba butunan, wenye kupenda zaidi kula, wala akdhaba alsunan, wala wenye kupenda urongo, na pia unaweza kusema alsina, wala ajbana inda liqa, na wala waliowaoga zaidi wakati wa kutano na maadui. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, na huyu aliyesema pametajwa kwamba ni Auf bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kadhabta walakinaka munafiq. Huyu bwana akamwambia, umesema urongo, sifa hizo si sifa za masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini wewe ni mnafiq. La ukhbiranna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nitakwenda kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hizi ambazo wewe wazizungumza. Fabalagha dhalika rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, habari hizi zikaenda zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kuna mtu amezungumza kadha wa kadha. Wa nazala alquranu, na ikateremka Qur'ani ikilizungumzia tukio hili na maneno mabaya ambayo ameyazungumza huyu bwana. Rawi alhadith Abdullah bin Umar anasema, faqala Abdullah bin Umar wa ana ra'aytuhu muta'alliqan bihaqabi naqati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tankubhu alhijara yaqul innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Anasema Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, na mimi nilimuona mtu yule, yani yule ambaye alitoa maneno machafu dhidi ya masahaba, anasema nilimuona mtu yule hali ya kuwa ameshikamana na kamba za ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mawe yakiwa yanamgonga yeye, kwa maana alikwenda kutafuta udhuru, kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa alipojua habari zimemfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ametoa kashfa kwa masahaba. Haraka haraka akawahi kwenda kutoa udhuru na kujitetea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Abdullah bin Umar anasema nikamuona huyu bwana hali ya kuwa ameshikamana na kamba za ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mawe yakiwa yanapiga miguu yake, kwa maana alikuwa akiburutwa. Mtume anakwenda na farasi wake na ngamia wake afwan, na yeye ameshikilia zile kamba aburutwa, mawe yakimgonga na kumuumiza. Yaqul, akiwa anasema akijitetea, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika sisi ilikuwa twazungumza porojo tu za barabarani na tunafanya mchezo, tulikuwa hatuko serious, ulikuwa ni utani tu. Anasema hayo akijitetea kwa Mtume wa sallam. Fayaqulu lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa anasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Je, Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake mlikuwa mnawafanyia mzaha? Kwa maana utani wenu imefikia mahali mwafanya mzaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye aya zake na kwa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa mtume alayhi salam anaisoma aya hii na kuikariri, wala hakumgeukia yule bwana kusikiliza udhuru wake na hoja zake za kujitetea. Huu ni ushahidi wa wazi juu ya ubaya Wa kukebehi mambo ya dini na kuwacheza shere waumini katika dini yao na kuwadharau, ukawatukana na mfano wa hayo, ni jambo baya, kwa sababu ni jambo la ukafiri. Hawa waliambiwa la ta'tadhiru, msitoe nyudhuru, qad kafartum ba'da imanikum, tayari mshakufuru nyinyi baada ya imani yenu. Ashahid min alqissa, ushahidi tunaochukua katika kisa hichi adhima, anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala istihzaahum bilmu'minin istihzaan billahi wa ayatihi wa rasulihi. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kuwafanyia mzaha kwao waumini, kule kuwafanyia mzaha waumini ndio kumfanyia mzaha Allah na kuzifanyia mzaha aya zake na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ziliteremka aya zikisema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Na hawa mabwana walichokifanya wao waliwatukana na kuwakebehi masahaba. Allah akajalia kuwakebehi waumini ni kumkebehi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kuzikebehi aya zake, na ni kumkebehi mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na watu hawa wakawa ni makafiri kwa sababu ya jambo hili. Kwa hivyo katika makosa makubwa ambayo haitakiwi wanawake wa Kiislamu kuyafanya, bali na wanaume, ni suala la kuyadharau na kuyafanyia mzaha mambo ya dini. Kwa malasafi shadid, na kwa masikitiko makubwa, tabia hii iko kwa baadhi ya wanawake wa Kiislamu. Utawakuta wakitoa kashfa kwenye baadhi ya mambo ya dini. Ikiwa jambo walitaki atalikashifu, atatoa maneno mabaya kabisa, na hasa yamedhihiri haya kwenye mambo ya hijabu. Baadhi ya wanawake wenye kujiona kwamba wameendelea kwa kuwaiga wa magharibi na mfano wake, au wanaona maendeleo ni yale ambayo kwa magharibi, hudharau hijabu, wakatoa lugha chafu sana tu. Bali mwingine akakuona umevaa hijabu yako akwambia, hivi wapumua? Waweza kupumua? Ah, jamani, mbona unajitesa? Hizi lugha wanazo baadhi ya wanawake. Aona kwamba aliyevaa hijabu ateseka, atakufa hivi sasa, hapati pumzi. Mwanamke kujiachia, bwana, mimi siwezi kufunga manguo namna hiyo, najua hili maguo hayo mimi sivai. Hizi lugha ni lugha za istihza. Wallahi ni jambo baya sana, na wanalizungumza watu wengi, wanawake wengi, tena wengine Waislamu, bila ya kufahamu ubaya wake. Lakini nyie mshajua ubaya wa jambo hili, na baadhi ya watu walifanya mzaha kuwatania masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaita waroho, ma raaitu mithla qurraina haula arghaba butunan wala akdhaba alsina wala ajbana inda alliqa, wakawaita kwamba ni wapenda kula walafi, wakawaita ni warongo wa qaul, wakawaita ni waoga. Watu wakufurishwa kwa sababu ya jambo hili. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Hili ni jambo la sita katika mikhalafat, na nitatosheka kwa maelezo hayo niliyotoa.